Bwana huyo ni mwanamuziki Diamond Platnumz Simba Babalao akiwa South, namaanisha kwamba South Africa, ameamua kuwatembelea watoto wake Tiffah pamoja na Nillan ambao wanaishi na mama yao ambaye ni Zari the Boss Lady. Na kama unavyofahamu Zari baada ya kuachwa na mwanamuziki Diamond Platnumz, Zari aliamua kwenda South kuanza maisha yake mapya, na ndio maana mpaka sasa hivi Zari baada ya kuachwa na mwanamuziki Diamond Platnumz, Zari bado amewekeza maisha yake South, Diamond Platnumz akiwa Tanzania. Na Diamond Platnumz ndiye alimwacha Zari the Boss Lady. Yani Zari hakuwa tayari kabisa kuachana na mwanamuziki huyo Diamond Platnumz, lakini Diamond Platnumz hakuwa tayari kuishi na mwanadada huyo Zari the Boss Lady. Ndio maana unavyoona kabisa hivi Diamond Platnumz Simba Babalao anaonekana kabisa aliwamiss kweli kweli watoto wake, yani Tiffah pamoja na Nillan. Kama unavyofahamu baba unapokuwa mbali ni lazima uwamisi watoto, na ndio maana unaona kabisa hivi Diamond Platnumz the way anavyoangalia watoto, anavyowakumbatia, unaona kabisa kwamba Diamond Platnumz aliwamisi kweli kweli watoto wake, kwa sababu muda mwingi sana watoto hawa wapo South Africa kwa mama yao ambao ni Zari the Boss Lady. Zari alikuwepo kwenye mahusiano na mwanamuziki Diamond Platnumz na baadaye Diamond Platnumz aliamua kumpiga chini Zari the Boss Lady, na Diamond Platnumz aliamua kuingia kwenye mahusiano na mrembo Tanasha Donna. Yani Tanasha Donna alikuja kuchukua ama kuziba pengo la Zari the Boss Lady baada ya kuachana na mwanamuziki Diamond Platnumz. Lakini Diamond Platnumz hakudumu tena kwa Tanasha Donna na baadaye waliachana, na sasa hivi tunaona kabisa Diamond Platnumz yupo bize na mwanamuziki Zuchu ambaye ni msanii wake. Kwa hiyo Diamond Platnumz
Harmonize anapitia changamoto nyingi. Kwanza ana vita kubwa sana tofauti na vita ambayo nyinyi mnaijua ya mitandaoni. Kuna vita inayoendelea nyingine ya usiku.
Wengine tunaanza usiku. Wengine tunaanza usiku.
Alafu wewe umetumwa na Chibaba.
Mambo vipi? Naitwa Maua Sama, MAUA Sama. Unaangalia PTV Tanzania.